Yes, mambo vipi mtazamaji wa The Trend, uko fresh, back to me, tuko vizuri kweli kweli hapa studio. So it's a new week na ni wiki ya mwisho mwezi wa pili. So we are very excited kwa sababu mipunga ndo kama hivyo inasoma, tunaaga mwezi huu, tunakaribisha mwezi mwingine. So hai ni kama wote. Mimi naitwa VJ na hii hapa ni The Trend inayokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda na wakati ni kama huu hapa. So starting from hapa hapa kibongobongo bana. Miss Tanzania World tayari iko on air, namaanisha mrembo wetu Halima Kopwe yupo huko nchini India na anatuwakilisha Tanzania kwa ujumla, warembo wote wa Tanzania au Tanzania za country tunawakilishwa na huyu Halima Kopwe ambaye yupo huko India. So kama bado ulikuwa haufahamu, basi kaa ukijua mashindano ya Miss Dunia yanaendelea, na huko Halima Kopwe akituwakilisha Tanzania, tunaona nafasi kubwa ya kumfanya yeye akaweza kushinda kuwa Miss World. Tunafanyaje? Pitia Instagram account yake pale utapata account, utapata link itakayokupeleka moja kwa moja ambako unaweza ukaenda kumpigia kura yeye Halima Kopwe. So make sure unaleta Tanzania kidogo, unapita kwenye akaunti yake, alafu usisahau kuweka unyama fulani hivi, ili mwisho wa siku kombe lirudi hapa hapa nyumbani Tanzania TZ. So back to the stories ambazo zina trend kweli kweli. Last week kulikuwa kuna mambo mengi sana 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 sana, especially yanayohusu hawa wenzetu hawa wazee wa mapenzi. Namuongelea Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambayo tuliona kwamba Diamond alishare na sisi story au tuseme sijui ni caption ikiwa ina maneno mengi sana, lakini alisema kwamba yeye tayari ameshadondosha matikiti na akasema tumuombee kipindi hiki kwamba ni mambo magumu kwa sababu yuko peke yake, Bi Zuchu ndo ameshamwacha hivyo. Huku meanwhile upande wa Zuchu tuliona kwamba yeye alituambia kwamba from today onwards juu ya hayuko tena kwenye mahusiano, hawezi akakaa sehemu ambayo haheshimiwi, hapendwi na nini. So connecting the two dots ikaonyesha wawili hao ambao walikuwa kwenye penzi zito wamekwenda kuachana au ku break up. So hiyo ikatuweka sisi kwenye nafasi ya kuconclude na kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz they are no more. Katikati kukawa kuna dramas za kutosha including Zari the Boss Lady kuonekana akiwa anatembea na Diamond ameshikana mikono, kufanya interviews ambazo aliongea maneno mengi ambayo ukiconnect the dots basi unasema kweli Zuchu na Diamond Platnumz wameachana. Forget about hawa wawili, kunaye Zari pamoja na mume wake sasa Shakib. Nao naambiwa kwamba matikiti yamedondoka zaidi huko kwa sababu Shakib pia imeonyeshwa kwamba hakupendezwa na Diamond Platnumz pamoja na Zari ambaye ni mke wake kutembea hands in hands wakiitana sisters na nini. Mwisho wa siku inawezekana kwa kuna vitu vinaendelea between them, so inasemekana huko nako matikiti yamedondoka. Sasa story iko hapa kwamba weekend iliyopita kulikuwa kunayo full moon tarehe 25, na huko tukawekewa live kwamba Zuchu bwana kumbe she was kidding na mambo yote kuhusiana na kwamba yeye ameachana na Diamond Platnumz na nini, kwa sababu kupitia stage ambayo alikuwa pale tunaona hapo video inapita kwamba Diamond amempigia magoti Zuchu akimwomba msamaha kwamba like, hey baby forgive me, yale yaliyotokea sijui nini nini nini, yote tunayaweka pembeni na sasa hivi let's move on na vitu kama hivyo. Ikaishia pale wakakumbatiana, and hii inatuleta sasa sisi pamoja kwamba wale ambao we thought wame break up, they are not breaking up, wako pamoja, na tunaambiwa hivi tutasubiri sana kwa Zuchu na Diamond Platnumz kuachana. So tunaendelea mbele ambako right now kuna taarifa ambayo inaumiza kweli kweli, imetokea a couple of hours ago, na hii inamhusu mwimbaji wa muziki huyu ni Mjamaika anaitwa Peter Morgan Heritage ambaye pia ni kiongozi wa hili kundi la Heritage. Yeye bana, tumepata sad news kutoka kwake ambako tumeambiwa kwamba ameaga dunia. Sababu halisi haijajulikana ni kitu gani, lakini his family member wameshare na sisi huo ujumbe mrefu kama ambavyo unaonekana hapo kwamba Morgan Heritage he is no more, na familia yake imeomba kwamba kuwe kuna siri kidogo, so kutakuwa like tutapewa huko mbele kwamba nini kimemtokea Morgan Heritage. Lakini Morgan Heritage ni kupashe tu kwamba amefariki akiwa na umri wa miaka 46. Sio kwamba ni mkubwa sana, lakini pia sio mdogo sana. Tumshukuru tu Mungu kwa maisha yake, kwa sababu watu ambao tumefanikiwa kuenjoy muziki wake, you know what I mean bana, katika watu ambao they are artists na wanaimba vizuri, huwezi ukamwacha Morgan Heritage. Na tukija hapa kibongobongo, alishawahi kufanya collaboration akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia Morgan Heritage amefanya collaboration akiwa na Harmonize pamoja na Tumemwona Romy Jons pale. Kwa hiyo ni mziki mzuri sana ambao Morgan Heritage ametuachia, na tunasema kwamba ameacha heritage nzuri kwetu sisi wa Tanzania na watu wengine kwa ujumla. So tuna drop hiyo hapo. Nitoe tu kwa shukrani zangu za pole kwa wote ambao wamefikiwa na huo msiba. Tuna move ahead na kupeleka huko Marekani ambako DJ Khaled, yes, the boss, huyu bana ameamua kutuachia kituko kimoja cha dunia ambacho mpaka sasa hivi we are still wondering ni ukweli au hiki ni kituko, kwa sababu DJ Khaled weekend hii hapa alikuwa na show huko Miami na ikaonyesha kwamba anashuka kwenye gari lakini amepiga zake Jordan, akatuambia kwamba hataki Jordan zake zichafuke, and to do so ikabidi aite walinzi wake wao wambebe kutoka kwenye gari mpaka kwenye stage ambako DJ Khaled alikuwa anafanya hiyo show. So that leaves us wondering kwamba DJ Khaled, what are you doing? Kwa hizo kilo zote ambazo DJ Khaled nazo, kwa nini uende ukaanza kusumbua like walinzi waanze kukubeba na vitu kama hivyo hapo? So we do believe kwamba it's fun, lakini tunaamini tu pia kwamba kuna kitu kipo katika hizo Jordan zake. Tutachunguza zaidi tuone kwamba nini kipo ndani ya hapo, kwamba ndani I mean DJ Khaled kutaka kubebwa kwa sababu tu ya hizo Jordan ambazo amekuwa amevaa. Thank you for watching. Kufika hapa mimi nakuwa sina la ziada, ninabeba vilago vyangu, nasema tukutane tena kesho same time same place. My name is VJ na hii hapa ni The Trend. Bye.